Maneno yako ya uzima yenye kutupa nguvu na kutupa ari ya kuendelea mbele katika kuishikilia imani, ili Bwana hata itakapofika siku ile ya mwisho, Bwana, tukawe ni miongoni mwa wale waliochaguliwa kuingia katika karamu ya mwana kondoo. Tunaomba Bwana ukaweke usikivu, roho ya kutokuwa na usikivu tunaikemea kwa jina la Yesu. Shetani hapendi kuona kwamba familia inaketi kwa amani na utulivu, lakini Bwana, kwa kuwa wewe uko katikati yetu, tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi na utakwenda kutusaidia. Tutajifunza maneno haya na yatakaa katika vilindi vya mioyo yetu na yatakuwa ni msaada na katika njia zetu. Asante Mungu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, tumeomba na kushukuru. Amen. Kila mmoja aseme amen. Amen. Kila anayempenda Yesu aseme amen. Amen. Whoever loves God say amen. Amen. Yes. Leo ni siku ya tatu tangu tulipoanza ibada za kanisa la nyumbani, na ni utaratibu ambao tumejiwekea sisi kama familia kuwa na ibada za jioni ambazo tutakuwa tukishirikishana maneno ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa kuwa ni ibada za nyumbani, kuna baadhi ya watu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii pia, hasa kule YouTube na Facebook, na wanapenda kuungana na sisi katika ibada zetu ambazo tunazifanya hapa nyumbani. Na katika siku ya leo tutaenda kuangazia neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana apewe sifa. Sisi ambao ni watoto wa Mungu, ambao tumeitwa kwa jina lake, tumepewa nguvu katika kuamini, na ipo nguvu katika kuamini. Kuamini ni kitendo ambacho kinazaa imani. So imani inatokana na kuamini. Ndio maana mtaona hata katika baadhi ya moto wetu katika maeneo mbalimbali ya biashara zetu, utaona tunazungumza kuhusu kudream, kubelieve na kuachieve. What is your school motto? You dream, you believe, then you achieve. Kwa nini Mungu ametufunulia kuelewa juu ya kuwa na imani, kuamini? Kuamini kunatokana na ukweli kwamba tunapaswa kushikilia imani itokanayo na kuamini. Kuamini kunakotokana na kuwa na kuyaona mambo yasiyowezekana kwa wakati huo, licha ya changamoto zilizopo, licha ya mazingira yaliyopo. Unaposema ninaamini, ina maana hicho kitu kwa wakati huo hakionekani kuwa bayana. Bayana kwa Kiingereza ni vivid, yani kitu ambacho kinaonekana vividly, kwamba mazingira ulionayo au situation ulizonazo ama unazopitia hazileti kabisa matumaini ya kwamba jambo hili linawezekana. Lakini kwa kuwa wewe umempokea Yesu na amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Ya kupasa kuamini kwamba jambo hili linaweza kutendeka nje ya akili za kibinadamu. Hata ninyi ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii au mnaotufuatilia katika ibada zetu, ya kupasa kuwa na imani, imani yenye kubadilisha jambo, imani yenye kubadilisha situation bila kuangalia mazingira gani unayapitia. Nitatoa mifano kadhaa inayoonesha jinsi gani watu ambao walimwamini Mungu walioweza kuwa na imani ambayo iliweza kubadilisha hatima. Na ndiyo maana hata Biblia inasema kwamba yatupasa kuwa na imani japo hata punje ya haradali. Unapaswa kuwa hata na ile imani. Imani pia inazaa tumaini. Unapokuwa na imani ya kitu fulani kwamba mazingira haya hayaruhusu, kweli kabisa tunapaswa kufika eneo fulani, lakini mazingira hayaruhusu, kitakachoweza kukuvusha pale ni imani yako juu ya yule muweza wa yote ambaye ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kitabu cha waraka wa Waebrania anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, something ambacho unakiexpect but currently mazingira hayako supportive. Kwa mfano, unaweza ukasema hivi, ninaamini ama nina imani siku moja nitajenga nyumba ya ghorofa na nitakaa ndani yake. Ninaamini siku moja nitapata scholarship ya kwenda kusoma London School of Business. Lakini kwa wakati huo mazingira yako ya kifedha hayaruhusu. Kwa wakati huo mazingira yako hata ya kuwa na dalili za kuwa utaenda kusoma London School of Business hayaoneshi, kwa sababu hata tu yale yaliyoko ndani ya nchi yako bado yanakushinda, lakini moyoni mwako una imani kwamba one day I'm gonna make it to the London School of Business. One day nitakuja kuwa daktari. Na imani yoyote inapaswa kuambatana na matendo, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Huwezi tu kuamini kwamba one day utaenda Ulaya kusoma. Do you know the procedures za wewe kwenda Ulaya? Do you own a passport? Kwa sababu Ulaya huwezi kwenda tu kwa sababu umeokoka. Huwezi tu kwenda kwa sababu una imani. Imani inaambatana na matendo. Imani inaendana na vitendo. Kama unaamini kwamba siku moja nitajenga nyumba ya ghorofa, basi inakupasa matendo yako yaendane na ile imani itakayokupelekea one day uweze kupata ghorofa. Kwa sababu ghorofa haliwezi kupatikana out of a thin air. Kwamba nina imani mimi ni mtoto wa Mungu, siku moja nitakuwa na ghorofa, halafu hauna effort zozote wala jitihada zozote zinazokufanya wewe uendane na wewe kuwa ni wahadhi wa kuishi kwenye ghorofa. Utaanza kujifunza tabia za watu wenye magorofa, tabia za watu ambao wanaenda kusoma nje, wanakuwa na mtazamo gani? Kwa sababu una imani kwamba one day na mimi nitakuwa pale. Kama wewe unataka kuja kuwa, unatamani kuja kuwa labda mwanasheria, hatutegemei kwamba utakosa hata suti, kwa sababu wanasheria wanavaa nini? Suti.
Namna wanavyoongea wanasheria Kiingereza Kiingereza.